Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Amini hilo mtu wangu, taarifa zetu zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu ya kimichezo kati yangu mimi na wewe kwenye upande wa comment, tukiweza kujuzana mawili matatu. Hii hapa ni Winner Media. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akiweza kulifukuzia hili kombe sasa hivi pia akiwa ameacha jumla ya alama 11 kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga yupo kileleni akiwa na alama zake 48. Unaweza ukaona kwamba ni gap kubwa ambayo ameweza kumwacha Simba ameweza kuachwa pia akiwa Simba ana kipolo cha mchezo mmoja. Sasa unafahamu kwamba Simba pia ni mwakilishi wa nchi kwenye kombe la kimataifa. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho ambako kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki ni kujuze hili kama ufahamu, Simba ndio timu pekee ambayo inashiriki kombe hili la shirikisho, yani kombe la kimataifa. Hakuna timu nyingine kutoka ukanda wa Afrika Mashariki inafanya hivyo. Sasa kwa siku ya jana uliweza kushuhudia Simba Sport Club akiweza kuingia uwanjani kule Benin dhidi ya hawa jamaa unazungumzia ASEC Mimosas ambao wameweza kufanya jambo kidogo ambalo watu wengi ambao hawakutarajia. Simba ameweza kufungwa bao 3-0 mbele kule ya ASEC Mimosas. Sasa unafahamu kundi D ambalo linajumuisha timu nne ambapo yupo USG Gendarmerie, pia yupo Simba, pia yupo Berkane, pia yupo ASEC Mimosas. Sasa tutizame msimamo wa kundi hili liko vipi mpaka baada ya mchezo ambao Simba ameweza kutunguliwa bao 3. Tuanzie mtu wa nne. Mtu wa nne yupo Gendarmerie akiwa amecheza michezo mitano, ameweza kushinda mchezo mmoja, ameweza kupata draw 2, ameweza kupoteza pia michezo miwili. Unaona bana, ana pointi zake 5. Simba Sport Club ameweza kucheza pia michezo mitano akiwa ameshinda michezo miwili, amedraw moja na kupoteza michezo miwili akiwa na jumla ya pointi 7, huku Berkane nafasi ya pili akiwa na alama 5 akiwa amecheza michezo mitano, yeye akiwa na pointi 7, huku ASEC Mimosas akiwa na michezo mitano akiwa na pointi 9. Sasa nafasi ya wekundu wa Msimbazi kuweza kufuzu kwenye kombe hili, yani kwenye grupu hili kuelekea hatua nyingine inayofuata. Hapa nazungumzia hatua ile ya robo finali. Unaambiwa kama mechi ya mwisho kabisa Simba dhidi ya USGN na mechi nyingine itakuwa ni Berkane dhidi ya ASEC. Kama Simba ikishinda kwa Mkapa na Berkane akashinda kwao, basi Simba na Berkane zitaingia hatua ya robo zikiwa na pointi 10. Kama Berkane atadraw na ASEC na Simba akashinda, basi ASEC Simba wanaenda robo. Unaona bana, kama ASEC atadraw na Berkane kisha USGN anashinda mbele ya Simba, basi Berkane na ASEC wanaenda robo fainali. Hivyo Simba kushinda mechi ya Dar ni muhimu sana kuliko chochote, ili ajihakikishie kusonga mbele zaidi, maana mshindi wa mechi ya Berkane na ASEC ndio ataongoza kundi hilo. Kwa hiyo unaona nafasi ya Simba kwenye mchezo wa mwisho inahitajika nguvu ya ziada. Bana, maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na kundi hili D, wewe umelionaje?